Maisha mazuri bwana. Wewe kama dada. Maisha yangu yalivyo. Aruka mwanangu kama vingweta vile kama jambazi. Tekniki za kuruka. Tulia mara chali. Makusudi. Mtaa unaona kioo. Ha! Eh bwana, watoto wazuri. Ah, Shadia na naambia na wakubali. Naomba.
Unaomba nini mtu mzima wewe? Jitu zima ovyo.
Achana mimi, mnakula vikeki vyenu wenyewe.
Toka bana hapa usinisumbue.
Visura vinyu.
Mwangalie singrendi lake lile. Yaani hata badishi mpaka anaruka kikwapa yani.
Hapo mmeniulia vibaya. Sasa nakwambiaje? Nitakuonyesha.
Nionyeshe.
Nitaonyesha visura vinyu.
Mwangalie vipilipili vile.
Naam baba.
Hilo liangalie.
Naingataa nini mimi wanakutesti tu. Mwenye sitaki wala nini.
Mwangalie midevu yake kama stili wa nenda huko.
Kama beberu mimi dume. Nenda huko.
Nenda mwenyewe.
Naga visura vinyu.
Wewe umemkuta nani hapa? Wewe una.
Na nitaonyesha.
Sio kimekupalala.
Mimi ndo makusudi bana. Bana, hapo kuna kubadilika na maisha yetu vile vile. Habari yako?
Safi mzima.
Salama.
Makusudi huyo.
Ipo bwana.
Kuadimika.
Ah, Mungu anasaidia.
Nani?
Bana, nimekipata kibinti kidogo dogo na kimiliki kimeficha ndani.
Huyo mwanamke unafanana naye au naye na sura bibi yake? Maana una sura ngumu balaa.
Bana mzuri mfanana naye.
Unasema kweli?
Mimi naenda hivi kidogo. Sawa?
Sasa mimi nilikuwa na shida na wewe, mbona hata yaani kama Mungu tukakuleta.
Shida.
Mwanzo chembangu kule inavuja na mvua hizi, yani kama Mungu tukakuvuta hapa. Unifanyie tu ile kazi.
Ndoka zangu, toka zangu. Sasa mimi na njaa.
Wewe naye na hizo njaa zako unazoziwashia feni. Mimi ugali upo ila wanangu hawajala.
Ha! Bwana unakuta kula mandazi na majuisi kule. Tena matano matano.
Kama ndio basi subiri nikakupe.
Asante. Sasa nikalete bwana nifanye kazi haraka haraka.
Haya.
Lete bana ugali bana.
Maana wewe mzee wa muda muda.
Nakukubali. Nakukubali sana.
Simu yangu usitokapita nayo.
Mimi sio mwizi bana. Mtoto anakula kabisa mandazi kule bwana majuisi. Na njaa. Wala tibia maji bwana, mimi nakula hivyo hivyo.
Ah, wewe kazi yako yenyewe kuchezea uchafu, nikakugenda maji yangu zinakuwa na akili au sina?
Sasa nimeshaoga tangia jana. Dokta mwenyewe kapanda kipindupindu.
Kuna tuna. Ah wewe.
Sema mimi. Hatari.
Niambie. Hapo kula umaliza kunifanyia kazi yako.
Haina shida.
So ule hapo afu ukimbie. Hey. Nitakuja kukutia mwizi umbea kuishi.
Naandalia na chepe huko, chepe jembe kila kitu.
Haina shida, kila kitu nitakuwekea. Wewe fanya kazi yako.
Na mafuta taa.
Kula hapo kanifanyia kazi yako.
Sawa, na mafuta taa.
Haya.
Shazoea kuchezea chemba mimi. Nachezea chemba mpaka za binadamu. Hapo. Mwapatia. Na naangalia vipi? Nakula. Na nakula.
Ushazoea kula ugali wa watu eh? Yaani wewe.
Mama sasa. Mwangalie, nimekula nyama na ugali wote.
Kula.
Au. Na nakula.
Au hapo afadhali kufika.
Bora tu
Makusudi kaja kwetu kala ugali wote pamoja na nyama. Nyama kubwa. Si unamjua mama yetu kaza kutupendelea sisi wala lazima tuweke minofu.
afu ni mloo yule.
Yaani tumefika pale nyumbani, mama njia zinachuma. Nyie si mmetoka kula juisi kuna maandazi. Tuambia mama sasa tujala. Hey, nyie mmekula mnadanganya. Huo ulafi sijui na nini. Kamaliza kule tena nakwambia nyama mifupa, sijui ugali una mchanga.
Kesho asubuhi na mapema lazima tumwibukie pale kwake asubuhi.
Tunakutana hapa hapa kijiweni.
Eh.
Tujikoki kabisa kama mazoezi tukutane uwanjani.
Nitachukua panga.
Ah, wewe. Panga usibebe. Ukimuua mtu kesi yako si ya tupo.
Kwa masiala. Nyumba wajinga tu.
Toka ndani.
Yeye mnajifanya mmekuja wengi.
Tamani kama nini?
Tamposi nimekula vizuri tu.
Na ule kwani tulikuuliza sasa ndio utaulipa.
Naulipa ubao wa roho.
Unajua mwenyewe.
Ukiangalia kuna mtoto anaitwa Shadia. Kuna Chamwino. Na ule sio Nasra yule na Asha cha upepo. Ule Asha cha upepo wote mimi najua ndo lika moja. Hawa watoto kiasi wananifuatilia. Jana wamekuja kwangu wamefanya sana vurugu. Nusu la watoto bana. Wananipiga mawe. Nashinda kutembea kwa la. Kunya sichoni siendi kunya kwa starehe zangu na kunya kwa shida. Mimi sipendi bwana, mjumbe naomba nisaidie.
Sasa Makusudi, wewe imekuwaje mpaka watoto wadogo kama wale, hasa kama kale kachamwino kafupi kabisa kale, wanafika kuwa na ugomvi na wewe?
Na
Kwani tatizo nini?
watoto umri huu sasa washaanza kukua, ona watoto kwa mara wanajifanya wakubwa. Mimi sasa shangaa watoto wananidharau, wananinyali. Yaani watoto ushajua mpaka kunyali wale. Wanajua kupenda wale watoto je.
Sawa, sasa naomba kitu kimoja.
Sawa sawa.
Unaweza ukanipeleka tuende tukaonane nao? Tukaonane nao.
Mjumbe sienda mwenyewe bwana, watoto nuksi wale.
Na we mwenyewe ukiwepo. Wewe si ndo muhusika?
Basi sawa, twende. Haina shida, mimi napeleka. Mnisaidie bwana.
Abdul.
Naam.
Njoo mara moja. Njoo mara moja.
Afadhali tu watatu. Napiga ngumi huko, napiga ngumi huko, napiga kitu.
Sasa
Naam.
Twende tu wawili.
kuna sehemu nataka twende mara moja, sawa?
Hamna noma.
Sawa.
Baridi.
Sawa. Na shemeji yako si yupo ndani?
Eh, yupo.
Basi haina shida, wache tu. Hebu twende tukaonane naye.
Twende bana. Mimi siwezi kutisha kama hivi. Watu wadogo wameshanitisha hivi. Maisha yalivyo mjumbe. Mjumbe maisha mashida sana.
Sio shida.
Mama, hatari.
Huwezi kuwapigia watoto. Sasa hivi kweli unaweza kaja yule anakimbia nini?
Ana shida, ni tatizo.
Yeye katutoa pale, tunakuja kwa ajili ya kumsaidia yeye. Yeye anakimbia kimbia tu bila sababu za msingi.
Ana shida yule.
Basi haina shida, sisi tunaenda kumsaidia nani huko? Sisi turudi tu tukale ugali. Baba.
Nyie
Fanya haraka.
wameambiwa waje.
Wewe. Ehe. Kwanza hamjambo?
Hamjambo. Shikamoo.
Marhaba. Sasa nyinyi mna matatizo gani?
Hatuna matatizo.
Hamna matatizo eh?
Ndio.
Ehe. Sasa kabla tujaenda mbali, mimi ni nani hapa mtaani?
Mwenyekiti.
Mwenyekiti. Mmejiona mlivyokuwa mna matatizo, yaani hamjui hata mimi ni nani.
Mjumbe.
Ehe, sawa sawa. Mimi ndio mjumbe wenu hapa kwenye huu mtaa. Mmenielewa?
Ndio.
Sasa mtaani kwangu kwanza huwa sipendi fujo. Nasikia nyinyi mnafanya sana fujo mtaani kwangu. Mna shida gani?
Hatuna shida.
Kumbe
Maana sisi hapo tunacheza, hatuna shida yoyote.
aha. Sasa mnamjua Makusudi?
Ndio.
Ndio.
Bwana Chafujo.
Hadi kwake tunapajua.
Mnamjua eh?
Ndio.
Kidudu mtu. Nisikilizeni. Sasa vitu mnavyomfanyia Makusudi sio vitu vizuri.
Anakuja kwetu kula.
Chakula tumekiwa sisi, anakula yeye.
Sasa nisikilize. Yule ni mkubwa. Siku zote mkubwa anapowakosea, sawa, ni kama baba yako, kama mama yako. Mtoto mwenye busara akikosewa na mtu mzima anatafuta watu wazima, kama ni baba au nani, au unakuja kwangu mimi mjumbe nikusaidie. Lakini sio mnavyofanya nyinyi. Nyinyi wakwenda kumsumbua mtu wa watu pale anashindwa hata kujisaidia chooni, kweli mnaenda kumfanyia fujo nyumbani kwake. Hizi tabia sizitaki hizi. Mmenisikia?
Ndio mjumbe.
Yaani kuanzia leo msije mkarudi tena kufanya vitendo kama hivi. Sawa?
Ndio.
Endeleeni kucheza.
Shadia, changamka kosha vyombo ndo kavingize ndani. Mwenzio anapeleka hospitali kama unavyomuona. Ana siku ya tatu apate nafuu wote. Na kuhangaika kwenu kwa ndo mshapo hivyo visoke watoto mtulima majumbani kwenu kwa mmekula mani. Ah.
Huyu itakuwa makusudi huyu. Sasa subiri nitamuonesha.
Hivi nyie mnajua kwamba Makusudi mchawi? Mchawi? Nauliza. Makusudi huyu tulienda kwake kumvamia? Ndio. Juzi kamloga mdogo wangu.
Siku mbili anapelekwa hospitali ajulikane ana ugonjwa gani.
Tukae naye mbali huyu. Tutachukuliwa wote.
Atakuja kuchukua mmoja mmoja. Alafu hapa kijiji kitakuwa hivi. Peupe.
Kwani huo uchawi amempa nani?
Labda ameenda kijijini kwao, ameenda kulizishwa mikoba.
Alafu kweli maana siku mbili hizi hapa alikopaonekani.
Maisha yangu nakubali sana. Njoni, njoni hapo, njoni hapo. Njoni bwana. Mnanikimbia eh? Ehe, kwa nini mnakimbia? Kwa nini mnapenda sana kunisumbua sumbua?
Tusamee, hatutokuchezea tena.
Mmeniheshimu eh? Nawakubali sana. Sasa kuanzia leo mimi makusudi na roho ya huruma bwana. Sitaki matatizo na mtu. Sawa? Nimewasamehe ila nataka muwe na heshima na mimi. Mmenielewa?
Ndio.
Uchawi wa robo tu nimekusumbua. Umeumwa wewe kitandani wewe. Mimi natisha. Haya, pita. Pita, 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 pita nini bwana? Nini bwana piteni? Hamna kupita?
Mwanangu soma, mwanangu soma, mwanangu soma. Elimu ndiyo kila kitu, elimu msingi wa maisha. Mwanangu soma, baba yako sina elimu, mama yako hana elimu, kazi ngumu tunafanya. Mama yako muuza genge, baba yako kazi ngumu, zege ninabeba mimi, mitaro ninazibu, vifusi ninabeba mimi, maji ninauza mimi, mkulima ninalima mimi. Mwanangu soma,